Wa Arusha John Mongella ametoa taarifa hiyo alipokutana na waandishi wa habari katika mji mdogo wa Loliondo uliopo wilayani Ngorongoro.
Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuko Loliondo, hali ni shwari. Tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Na kama mtakumbuka, kwa mujibu wa sheria, eneo ambalo ni pori tengefu ni kilomita za mraba 4000. Lakini serikali kwa makusudi kabisa, kwa kujali shughuli za wananchi, sasa imetenga kilomita 2500 za mraba kwa ajili ya wananchi kuendelea na shughuli zao na kilomita 1500 za mraba kwa ajili ya uhifadhi wa eneo nyeti la mazalia ya wanyama, mapito na vyanzo vya maji.
Ama katika hatua nyingine, Mongella amethibitisha kuuawa kwa askari polisi mmoja baada ya kuvamiwa na kundi la watu waliokusudia kuvuruga zoezi hilo la uwekaji wa alama za mipaka.
Na hata kinachotegemewa na serikali baada ya kuweka alama za maeneo haya ili kuimarisha uhifadhi, kwamba mazoezi ya uhifadhi wa eneo hili yatakuwa shirikishi. Bahati mbaya tu kwamba alasiri ya jana askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi. Ni bahati mbaya sana, lakini askari huyu mzalendo tunatambua mchango wake.
Mkuu wa mkoa wa Mongella pia amekemea kile alichodai upotoshaji unaofanyika katika mitandao ya kijamii, ukidai kuna watu kadhaa wamejeruhiwa kwa kutumia picha za matukio ya miaka iliyopita.
Swala la upotoshaji lisiendelee, kwa sababu tunafanya jambo ambalo ni la kimaendeleo kwa mustakabali wa wananchi wetu na jamii zetu na maslahi mapana ya nchi yetu. Na tusingependa kuna vitendo vinafanyika ambavyo si vya Kitanzania. Naomba nirudie, si vya Kitanzania, si huruka ya Watanzania. Tunakemea sana vitendo hivi na tusingependa kuingia kwenye mgogoro wa aina yoyote. Uchochezi au upotoshaji hauna nafasi katika mazingira ya nchi yetu.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Dr. Kennedy Israeli ameeleza kwamba katika kipindi cha saa 48 zilizopita hawajapokea taarifa za majeruhi.
Jana na leo hatujapokea majeruhi na tuna wagonjwa tu ambao ni wagonjwa wa kawaida ambao tunawatibu hapo hospitalini.
Lakini napenda watu wafahamu kuwa katika vituo vyetu vya afya vitano hajapokea majeruhi ya aina yoyote zaidi ya wagonjwa wengine wa magonjwa mengine ya kawaida.
Nikiripoti kutoka Loliondo mkoani Arusha, mimi Novatus Makunga wa Channel 10.
Let it go, can't nobody go.